Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ilibakia Kiduchu, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko katika episodi ya 8 leo hapa YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMX app imeshaisha yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Cha kufanya ni kuelekea huko na kisha kusikiliza tu enjoy sehemu zote 10 ambazo zimeshakamilika. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 7 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo licha ya mambo yote ambayo Husna alikuwa ananifanyia, lakini kumbe niligundua kwamba hakuwa ananifanya ni mpenzi wake wa maisha. Alikuwa ananifanya kama kiburudisho tu. Nilikuja kugundua mara moja mara baada ya kuona tabia hii. Ilikuwa tabia gani? Karibu sana katika sehemu hii ambayo ni sehemu ya 8. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwishoni kabisa mwa likizo ya mwezi wa 12, watoto wake walikuwa wameondoka kwenda shuleni. Wakati huo nilikuwa nimeshafanya mtihani wa kidato cha pili na mimi pia nilifaulu vizuri kabisa kwa kiwango kizuri tu, na sasa nilikuwa naingia kwenye msimu mpya kabisa wa kidato cha 3 na 4. Ilikuwa ni Jumaa moja hivi mida saa 6 mchana. Nilikuwa najiandaa kwenda shuleni muda ule. Mama Rea akanipigia simu. Dennis, vipi umeshaenda shule? Aliniuliza vile Mama Rea ambaye ni wazi kabisa kwamba alikuwa sehemu ya wazi iliyokuwa na muziki. Japo hakuwa na muziki wa sauti kubwa, lakini ilionyesha kwamba ilikuwa ni grocery hivi. Bado sijaenda, ndio najiandaa hapa, nilimjibu vile Mama Rea ambaye akiwaga sehemu kama hizo mara nyingi alikuwa anapenda sana kuwa na mimi. Mwenzako nimekumisi sana jamani, sio unaweza kuja? Alizungumza vile Mama Rea kwa sauti fulani ya kubembeleza na kujidekeza hivi. Nikajua kabisa moja kwa moja alikuwa anamaanisha kitu gani. Maana kipindi cha likizo huwa tunakuwa na wakati mgumu sana katika kupeana dudu. Nikajua kabisa kwamba atakuwa na kiu kali kweli kweli ya dudu. Kwa hivyo ni muhimu kujiandaa. Usijali basi nakuja sasa hivi, nilimjibu vile Mama Ray kwa sauti fulani tulivu. Hiyo ni mbinu mpya kabisa ambayo nilikuwa nimeipata ya kumwandaa huyo mwanamke. Sio mpaka mkutane ndio unaanza maandalizi. Maandalizi yanaanza kwenye simu kabisa. Sawa bwana, basi usichelewe, na tena leo nimekuandalia kitu ambacho kitakushangaza kweli kweli, alizungumza vile Mama Ray, na huku alikuwa anashika kidogo. Moyo wangu ulisisimka kwa hamu ya kukiona hicho kitu alichokuwa ameniandalia kilikuwa ni kitu gani. Sawa basi nakuja sasa hivi, nilizungumza hivyo, na kabla sijakata simu nikamsikia alikuwa anacheka, lakini hakuwa peke yake, walicheka wawili. Ni wazi kabisa alikuwa na Mama Toni na vicheko vyao vilikuwa ni vya raha na ushindi kweli kweli. Inawezekana kweli eh? Wacha nione. Ilikuwa ni sauti ya Mama Toni ambayo hii ilikuwa inaonyesha kutokuamini kabisa jambo fulani. Nusu saa baadaye nilikuwa nimeshafika pale kwenye grocery mtaani kwake na Mama Ray. Nilimkuta Mama Ray alikuwa na Mama Toni. Hapo nikajua kabisa wazi kazi ile haikuwa ni kazi ya ule mchana. Ni wazi kabisa kwamba ningesubiri Mama Toni aondoke kwanza ndipo tuende nyumbani kwa Mama Ray tukafanye yetu, pamoja na kunionyesha hicho ambacho amesema kwamba kitanishangaza. Oh jamani, mbona umechelewa sana? Alizungumza vile Mama Ray kwa sauti fulani ya kudeka hivi. Haikuwa kawaida yake kabisa kufanya vile mbele ya Mama Toni. Nilimtazama tu Mama Toni kusudi nione alikuwa ameshukuliaje ongeaji ule wa Mama Ray. Nilimwona alikuwa ananitazama pia. Hata macho yetu yalipokutana pia alikwepesha haraka na kwa alikuwa anaachia tabasamu ambalo hili lilikuwa limesheheni aibu kweli kweli. Haikuwa kawaida yake kabisa kunionea aibu mimi. Si unajua tena daladala mara limesimama, mara sijui limefanyaje, kwa hivyo maana nimechelewa kidogo. Nilijitetea vile kiuongo uongo, maana ukweli ni kwamba sikuwa nimechelewa hata kidogo. Okay sawa, lakini hakuna shida, leo si tutalala wote mpaka asubuhi eh? Alizungumza vile Mama Ray na huku alikuwa ananitazama kwa macho ya tabasamu. Alafu alimtazama pia Mama Toni ambaye huyu aliacha tabasamu pana lililojaa aibu na huku alikuwa ananitazama mimi pia. Mambo Dennis, alisalimia vile Mama Toni ambaye siku zote huwa ananiita shemeji. Safi tu shem, naona ulikuwa umepotea sana hapa katikati eh? Nilimweleza vile Mama Toni ambaye alicheka kidogo. Na kumbe ulimmisi eh? Haya sasa leo huyu hapa mbele yako, alizungumza vile Mama Ray kwa sauti ya uchangamfu kidogo na utani. Usingefikiria kabisa kwamba alikuwa anamaanisha kitu fulani hivi. Pale grocery nilihudumiwa na yule mwanadada ambaye nilishawahi kumuuzia CD siku ya kwanza kabisa kukutana nake na Mama Ray.
Tuliendelea tu kunywa kwa pamoja na huku tulikuwa tunazungumza na kutaniana. Muda nao pia ulikuwa unasonga mbele. Na wakati fulani nilikuwa nimegundua kwamba Mama Tony leo hakuwa amekuja na gari kama ilivyokuwa kawaida yake. Lakini sikutaka kuuliza zaidi. Niliendelea tu kunywa na wakina Mama Ray ambao maongezi yao yaliinamia tu kwenye kuwasimanga wanaume zao. Yaani mimi mwenyewe nachokushukuru ni kwamba anajali familia tu. Lakini sasa tuishi kama dada na kaka basi. Inaweza kupita hata miezi 3 hajanigusa kabisa. Alizungumza vile Mama Tony, lakini katika hali ya uchangamfu kidogo, akiwa anaonyesha kwamba hakuwa anaumizwa na jambo hilo. We shauri zako. Yaani mimi nimeshasahau kabisa kama nina mtu yani. Kwa hivyo kwangu mimi sijui huko kwake kupoje, wala yeye hajui kabisa kwangu kukoje kwa muda mrefu tu. Alizungumza vile Mama Ray, na huku mimi nilikuwa namsikiliza tu. Katika maongezi hayo niligundua mambo mengi sana ambayo mwanzo sikuwa nimeyajua. Kwa ufupi ni kwamba wawili hawa walikuwa wanafahamiana miaka 4 iliyopita. Ilikuwa ni mara baada ya Mama Tony kuja kukodi vyumba viwili vya duka kwa ajili ya biashara yake ya saluni pamoja na duka la dawa kwenye frame za Mama Ray. Na wote walijikuta wakiwa na matatizo yanayofanana kabisa kwenye mahusiano, japo katika mazingira tofauti. Yani mmoja alikuwa ni mke halali kabisa na mwingine alikuwa ni kama mchepuko hivi. Wawili hawa wakajikuta wakiwa na kuwa marafiki kutokana na kufanana kwa shida ambazo walikuwa nazo. Ilikuwa ni kukosa uhuru wa mapenzi kwa wanaume zao. Kuna muda walikuwa wanashauriana na kujikuta wakiwa wanaingia katika tabia ya kuangalia video za ngono na mwisho kujikuta wakiwa wanajichua ama kujipapasa sehemu zao nyeti, hasa sehemu zao za kikunde. Wakati mwingine walikuwa wanajikuta wakiwa wanatumia viwezeshi mbalimbali. Mama Tony alishawahi kujaribu kuchepuka mara mbili, lakini kila ambapo alikuwa anachepuka hakuwa anapata starehe ambayo alikuwa anahitaji. Aliamua kuacha kuchepuka na kuendelea tu kuridhishana mwenyewe. Ukweli nyumba zina maficho mengi kweli kweli. Hawezi kuamini kwamba mtu anamwacha mke mzuri kabisa kama huyu alafu anaenda nje ya ndoa na mwanamama kama huyu ambaye ametimia kila idara na bakia kujihudumia mwenyewe kwa kutumia mikono yake. Si bora angewachia tu wengine waoe kuliko kumfungia ndani mwanamke alafu anashindwa kumshughulikia. Saa 2 za usiku ndio muda ambao tuliinuka pale grocery. Tulikuwa tumeshakulia vinywaji kwa kiwango cha kati. Tulielekea nyumbani kwa Mama Ray kwa miguu, na sikushangaa sana kwa kuona kwamba tulikuwa tunaongozana na Mama Tony ambaye huyu nililiona sasa gari lake liko nyumbani kwa Mama Ray, lakini hakuhangaika hata kuingia kwenye gari lake kwamba alikuwa anaingia kwenye gari ili aondoke. Badala yake wote watatu tukaingia ndani ya nyumba kubwa ambayo leo hapakuwa na mtu kabisa, yani yule house girl hakuwepo, japo baadaye niligundua kwamba alikuwa ametumwa kumpeleka Raulaya ni shuleni na angerudi kesho yake. Karibu sana wageni wangu, alizungumza vile Mama Ray, na huku alikuwa anaongoza kuelekea sebule ya pili ile ambayo mara zote huwa nakaaga naye. Nilikaa kwenye kochi lile lile la watu watatu na Mama Tony naye pia alikaa kwenye kochi hilo hilo ambalo mimi nilikuwa nimekaa, na tena ilikuwa ni karibu yangu kabisa kiasi cha kukaribia na kugusana kabisa. Wakati Mama Ray akiwa anachukua waini na kutokea kwenye glasi zetu na yeye pia ya kwake, mimi nilikuwa namkagua tu Mama Tony kwa macho. Hakika alikuwa anatamanisha kweli kweli. Hakuwa tofauti sana na Mama Ray kuanzia miili yao upande wa chini, yani hips pamoja na makalio, na pia kifuani mwao pia walikuwa wametunisha maziwa makubwa kweli kweli. Nyuso zao zilikuwa ni za kuvutia, japo Mama Tony alikuwa amemzidi kidogo Mama Ray. Sijui sababu ya rangi yake nyeusi tofauti na Mama Ray mweupe, lakini wote walikuwa ni wazuri kweli kweli. Mama Ray alikuwa ni mrefu kidogo kwa Mama Tony. Sasa ni kama Mama Tony aligundua kwamba nilikuwa namtazama hivi, maana nilipofika usoni nilimwona alikuwa anatazama. Hapo alishika kifua chake na kisha kutikisa kidogo, na huku alikuwa anachia tabasamu laini la kichovu na kulambalamba midomo yake lipsi za juu. Nikaona sasa hapa ni kama nilishaharibu hivi. Kwa hivyo nikamtazama Mama Ray kuona kama alikuwa ameona mapungufu yangu, lakini ile tu natazama upande ule nikashangaa sana kuona ndio kwanza alikuwa ananisogezea mdomo wake karibu na midomo yangu. Nilikuwa nataka nikatae, maana sikuwa naona ni vyema kabisa kufanya vile mbele ya Mama Tony, lakini sijui ni kwa ajili ya pombe ama namna gani. Baada ya kuona kwamba kama Mama Ray mwenyewe alikuwa ameamua kufanya vile, sasa mimi nikatae kwa sababu gani? Hapo nikaupokea mdomo wake Mama Ray na kuanza kubadilishana mate taratibu. Lakini wakati mimi na Mama Ray tulikuwa tunaendelea tu kubadilishana mate, nilishangaa sana kuona Mama Tony alikuwa anapeleka mkono wake kwenye kifua cha Mama Ray na kuanza kuminyaminya chuchu za rafiki yake huyo. Nilishtuka kidogo mara baada ya kuona vile, japo sikuonyesha waziwazi kabisa mshtuko wangu. Ni kama nilikuwa nimejua kuwa na mshangao mkubwa zaidi unakuja baadaye. Maana tukiwa tunaendelea tu kubadilishana mate na huku Mama Tony alikuwa anachezea maziwa ya mwenzake, mara nikamwona alikuwa anaacha kuchezea maziwa yale ya Mama Tony na kisha alipeleka mkono wake kwenye usawa wa dudu yangu.
Kisha alianza kujipapasisha taratibu na huku macho yake pia yalikuwa yanatutazama sisi jinsi tulivyokuwa tunabadilishana mate, na kwa yeye pia nilikuwa namuona alikuwa anasogeza mdomo wake taratibu. Nilimwona hata Mama Ray pia alikuwa ananiachia na kisha kumshika kichwa Mama Tony alafu akamsogezea kwangu. Hapo Mama Tony pia akaudaka mdomo wangu, tukaendelea kunyonyana mate kama kawaida. Mama Ray alikuwa anamchezea chuchu kama yeye alivyokuwa anafanya mwanzo. Hata yeye pia Mama Tony alikuwa anaendelea kuchezea usawa wa dudu ambao sio tu kusimama, lakini ilikuwa imevimba kweli kweli. Kuna wakati Mama Tony alikuwa ameachia midomo yangu na kisha kumtazama Mama Ray. Dada, kumbe unafaidi sana eh? Yaani ana dudu zuri sana jamani. Ilikuwa ni sauti nzito ya kike iliyotoka kivivu na kisha aliendelea tu kuninyonya ulimi kama kawaida. Leo sasa utafaidi mwenyewe mpaka uchoke, alizungumza pale Mama Ray, na huku alikuwa anafungua mkanda wa suruali yangu na kisha kutoa dudu. Ilikuwa na dudu imetoka ndani ya suruali, aliacha ulimi wangu pale pale. Jamani, mbona kama naona nachelewa eh? Alizungumza vile Mama Tony na huku alikuwa anaikamatia dudu na kuichezea kidogo, na huku alikuwa ananitazama mimi usoni. Na Mama Ray pale pale akashusha suruali yangu pamoja na boksa mpaka kwenye magoti. Hapo nilimwona Mama Tony alikuwa anapeleka dudu katika mdomo wake na kisha kuilamba kichwa kidogo. Wakati ule Mama Ray alikuwa anapandisha gauni lake juu na kisha kulivua kabisa akiwa anafuatiwa na chupi na sidiria. Wakati ule pia Mama Tony alikuwa anaendelea tu kulamba kichwa wazi ambacho sasa alikuwa anazungusha ulimi wake kwenye shingo ya kichwa hicho kabla hajaanza kudumbukiza yote kama vile anakula ndizi mbivu na kuanza kuinyonya taratibu. Wakati nasikiliza tu mtekenyo wa radha ya joto la mdomo wa Mama Tony, nilimwona Mama Ray ambaye sasa alikuwa kama alivyozaliwa akiwa anapanda juu ya kochi na kisha kuniweka katikati. Alikuwa amegeuza makalio yake makubwa usoni mwangu na kisha kainama na kushikilia mabega ya mwenzake ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kunyonya dudu yangu, na huku alikuwa ameinama na kutanua miguu yake, na hiyo ilisababisha kitumbo chake kiachame na kuonekana vyema kabisa katika usawa wa mdomo wangu. Sikuuliza mara mbili kitu gani ambacho nilikuwa natakiwa kufanya. Nilitoa ulimi wangu na kisha kusogeza kwenye kitumbua cha mama huyu ambacho kiukweli kilikuwa kimetapakaa ute ute, na kisha nikaanza kufakamia chakula cha baba, yani ile kikunde, na kumfanya Mama Ray aanze kutoa migono ya utamu, kitendo ambacho Mama Tony hakuvumilia kabisa kwa muda mrefu. Dakika 3 tu baadaye nilimwona alikuwa anaachia dudu na kisha kuvua nguo zake zote kama mwenzake, na alikuwa anaomba wabadilishane sasa. Ikawa vile Mama Ray akashuka chini na Mama Tony alipanda juu, na mimi sikusubiria kabisa kuambiwa kitu gani nifanye. Niliendelea tu kunyonya kitumbua cha Mama Tony ambacho ni tofauti kidogo na kile cha Mama Ray. Hiki kilikuwa ni kitumbua cha ghorofa kidogo, yani kilikuwa kimetuna kwa nguvu, lakini cha Mama Tony hakikuwa na mvuto kabisa. Alafu kilikuwa ni kidogo kidogo, lakini konde yake ilikuwa ni ndefu kidogo, ambayo hii niliinyonya kweli kweli kiasi cha kumwona Mama Tony alikuwa anatetemeka miguu yake. Wakati ule pia Mama Ray yeye hakutumia muda mrefu kunyonya dudu. Aliacha kuinyonya dudu yangu na kisha kuinuka na kisha aligeuka na kuishikilia dudu yangu. Alikuwa anairengesha kwenye kitumbua chake na kukalia. Hapo dudu ilizama taratibu na kuanza kuzungusha kiuno taratibu. Miguu inachoka, alizungumza vile Mama Tony, na huku alikuwa anaomba tubadilishe mkao. Hapo akanilaza chali na kugawana viungo. Mmoja alikuwa amekalia dudu na mmoja alikuwa ametega kitumbua chake mdomoni tu, na huku alikuwa anabadilishana mkao huo kila baada ya dakika 5. Kuna wakati wote waliinama mbele yangu na kisha kuwapelekea dudu kwa zamu. Ukweli kilichotokea mwanzo nilikuwa naona kama ilikuwa ni ndoto, lakini kila muda ulivyokuwa nazidi kwenda nilikuwa naona kabisa kwamba ilikuwa ni uhalisia, lakini lazima itakuwa ni bahati mbaya tu iliyosababishwa na pombe. Lakini sikujifunga, nilitendea haki kwa wanawake wale ambao walikuwa wanahitaji msaada wangu. Tulivuligana sana muda mrefu siku ile, hata tulipomaliza mzunguko pia tulipumzika kwa muda na kisha tukaanza kuendelea tena. Tulianzia sebuleni, chumbani na kumalizia bafuni. Kama haikutosha pia tukajikuta tunaendelea hadi katikati ya kulala, ambapo tulilala kitanda kimoja na tukamaliza asubuhi pia wakati tukiwa tunaoga. Hapo ndipo nilipogundua kwamba kumbe hiyo haikuwa ni kwa ajili ya pombe, lakini ulikuwa ni mpango na makubaliano kabisa kati ya Mama Tony pamoja na Mama Ray. Maana ile asubuhi ilisha kwamba wote tulikuwa tunaoneana aibu, lakini hatukuwa tumeelewa. Vichwa vilikuwa vyeupe kabisa, hakukuwa na tone hata ya pombe zaidi ya hangover kidogo tu. Lakini wote watatu kwa pamoja tuliweza kupeana dudu vyema kabisa, na huku wanawake hawa walikuwa wananiahidi kuwa endapo nitawatimizia kile ambacho watakuwa wanahitaji, basi watanifanyia mambo makubwa sana na mazuri katika maisha yangu.
Lakini ukweli ni kwamba siku ile nilichoka kweli kweli. Hiyo yote ni kutokana na kwamba nilikuwa nimefanya kazi kubwa sana usiku kucha. Hiyo ndio sababu iliyonifanya sasa niamini kwamba penzi langu na Mama Rei halikuwa na mpango wa baadaye zaidi ya kupeana burudani tu na kuachana. Niliweza kulithibitisha hilo sababu tukio la kufanya mapenzi tukiwa watatu lilikuwa linaendelea tu kujirudia mara kwa mara, na kwa muda mwingine pia nilikuwa nafanya mapenzi na mmoja mmoja kila ambapo alikuwa anahitaji. Labda ikitokea wote walikuwa wanahitaji kwa wakati mmoja, ndio nilikuwa nafanya nao mapenzi wote wawili. Ukweli walinipatia kila ambacho nilikuwa nahitaji. Ni wazi kwamba walikuwa wananihudumia kwa pesa za wanaume zao, na kuna wakati nilikuwa najiona kama ni mkosefu kwa kutumia pesa za wanaume wenzangu, lakini kuna muda pia nilikuwa naona kwamba ilikuwa ni sawa tu, maana nilikuwa ninawasaidia majukumu yao, kuwalizisha wake zao, majukumu ambayo wao walikuwa wameshindwa kuyafanya, na nilikuwa najituma kweli kweli, maana ukiachilia mbali kuwapa dudu moja mmoja kwa muda wote ambao walikuwa wananitaka, lakini pia kwa mwezi angalau tungefanya watu watatu kwa mara moja, yani mtungo. Hiyo ilikuwa ni kwa kipindi ambacho mume wa Mama Tony labda pengine alikuwa nyumbani, lakini kama atatokea amesafiri kwa muda mrefu, basi tungeweza kulala pamoja hata mara tatu mfululizo. Miaka miwili ilikatika. Baba alikuwa ameshastaafu kazi na kisha kuelekea Nachingwea ambako huko alikuwa ameweka makazi yake, na ndiko asili yetu ilipo pia. Japo nilikuwa najizuia sana kukumbuka kuhusu Nuru, lakini haikuwa ni kazi rahisi kabisa. Mara kwa mara nilikuwa namkumbuka sana Nuru na kuumia sana roho. Hakika ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu alichonifanyia Nuru pamoja na mwanaume wake Ramadhani Mwelondo. Sasa nilikuwa ni mwaka wa pili chuo cha ufundi VETA. Nilikuwa napata elimu ya juu ya utengenezaji wa magari aina yote, na kwa mchezo wetu na akina Mama Rei pia ulikuwa unaendelea kushamiri kila siku. Na sasa walikuwa wamenipangia nyumba nzima iliyokuwa na vitu vingi sana ndani yake, na sasa mambo yetu yote tulikuwa tunafanyia pale kwangu ambapo nilikuwa nakaa. Mwaka 2012 nikiwa nimemaliza chuo na kufungua kigereji changu bubu maeneo ya Mbezi stendi, ndio mwaka ambapo nilibadilisha maisha yangu kwa kutengana na akina mama hawa. Wa kwanza alikuwa ni Mama Tony ambaye huyu alikata mawasiliano taratibu, na baadaye Mama Rei aliniambia kwamba Mama Tony alikuwa ni mjamzito, kwa hivyo alikuwa amesafiri kuelekea kwa Bukoba, na aliyefuata ni yeye Mama Rei. Alikuwa amehama na mume wake kuhamia Dodoma, ambako mume wake alikuwa amehamia kikazi, ambako sasa aliamua kuhama na hii nyumba ndogo akiacha mke wake wa ndoa pamoja na familia yake Dar es Salaam. Mwanzo tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara, na wakati mwingine tulikuwa tunakutana pale ambapo alikuwa anakuja kutembea Dar es Salaam na kufanya yetu kama ambavyo ilikuwa kawaida. Na baadaye nikasikia kwamba yeye pia alikuwa ameshajazwa mimba, na hapo hatukuonana tena. Na huku mimi nilikuwa nabadilisha mawasiliano mara baada ya kupoteza simu. Nilinunua simu nyingine nikiwa na uvivu kusajili namba ile ile ambayo nilikuwa natumia, kwa hivyo nilisajili upya. Nilifanya kazi zangu kwa juhudi kubwa sana, na huku nilikuwa najitengenezea jina. Nilikuwa najiongezea wateja pia kiasi cha gereji yangu kutanuka kiutendaji na kuwa bora siku hadi siku. Kipato kiliweza kuongezeka. Niliweza kununua eneo ambalo baadaye nilijenga nyumba ambayo sasa hivi ndio naishi. Sikufikiria kuwa na mwanamke mwingine wala kutamani kuoa, kwa sababu kila ambapo nilikuwa nawaza juu ya kuoa, nilikuwa najua na kumbukumbu ya mambo yaliyowahi kutokea mwaka 2003 niliponyang'anywa mke pamoja na mtoto. Halafu nikikumbuka mambo ambayo Mama Tony pamoja na Mama Rei walikuwa wanawafanyia wanaume zao, hakika nikawa nakata tamaa kabisa ya kuoa. Kuna muda pia nilikuwa naingia tena kwenye majaribu wakati bado nikiwa nakaa kwenye nyumba za kupanga. Wakati huo nilikuwa namiliki gari dogo Toyota Starlet ambalo hili nilikuwa nimeuziwa na jamaa mmoja aliyekuwa amembadilisha gari mke wake. Na mimi sasa nikawa naliegesha pale pale nyumbani ambako nilikuwa nimepanga upande mmoja wa nyumba, na ilikuwa ni mara baada ya kurudisha ile nyumba ambayo nilikuwa naishi mwanzo, ambayo alikuwa amenipangia Mama Rei pamoja na Mama Tony. Sio kwamba nilikuwa nimeshindwa kulipa kodi, hapana, lakini niliona kwamba ni vyema kama nitafanya ubunifu wa matumizi ili kusudi kufikia malengo yangu. Nyumba hiyo ambayo nilikuwa nimeipanga sasa, upande wa pili kulikuwa na wapangaji watatu. Mmoja alikuwa na kijana mmoja mfanyakazi wa idara ya maji ambaye huyo alikuwa anaishi pamoja na mke wake ambaye huyo alikuwa ni mjamzito, na walikuwa anaishi pia na dadake ambaye alikuwa amemleta kumhudumia mke wake. Lakini pili kulikuwa na mpangaji mwingine wa kike ambaye huyo alikuwa anaishi yeye pamoja na mtoto wake mdogo wa kike mwenye umri wa miaka 4 hivi ambaye huyo alikuwa anafahamika kwa jina la Sauda. Alizaa na jamaa mmoja hivi mtu mzima sana ambaye huyu alikuwa na familia yake vizuri tu. Na kwa habari ambazo niliwahi kuzisikia, Ni kwamba umri wa mtoto wa kwanza kabisa wa jamaa huyu aliyezaa huko na mke wake ulikuwa ni umri sawa kabisa na huyo mwanamke aliyezaa naye, yani Mama Sada. Kwa hivyo ni sawa kwamba alikuwa amezaa na binti ambaye umri wake ni sawa kabisa na umri wa mtoto wake wa kwanza. Sauda alikuwa ni mtoto mchangamfu sana. Mara nyingi akiwa ananiona nimeingia nyumbani, basi angenifuata na kisha kuingia na mimi nyumbani kwangu ambako ningemwashia TV na pengine ningempatia pipi ama juisi, maana nilikuwa nambeba sana mara baada ninaporudi nyumbani kutokea kazini. Hata yeye pia alikuwa anazidi kuwa karibu na mimi na kwa alikuwa ananiita anko. Wapo aliokuwa nadhani ya kwamba nilikuwa na mpango wa kula kitumbua cha mama yake. Nadhani hata mama yake pia, Mama Sauda, alikuwa anahisi vile kwamba nilikuwa na mpango wa kula kitumbua chake. Lakini licha kwamba jamaa yake alikuwa anakuja mara chache sana pale nyumbani, hata yeye kuwa free sana muda mwingi, na wakati mwingine kushinda ndani mwangu pia akiwa anatazama movie, na wakati mwingine mikao yake ilikuwa ni ajabu ajabu, lakini sijawahi kabisa hata kumtamani. Alikuwa anajiachia kiasi cha kufanya nione mpaka duka la wazungu, kwa maana kwamba hakuwa amevaa hata chupi. Lakini hata hivyo nilikuwa navumilia sana na kufisha tamaa yangu. Sikujaribu kabisa hata kutamani kufanya hivyo. Ni sio kwamba Mama Sauda hakuwa anavutia. Ukweli alikuwa ni mwanamke mzuri sana na alikuwa anavutia sana machoni kwa mwanaume. Ujirani wetu haukuishia hapo tu, ulizidi zaidi na zaidi, maana kuna wakati jamaa yake alikuwa anakaa hata wiki 3 hajamletea chochote kabisa Mama Sauda. Kwa hivyo nilikuwa namsaidia dada huyo kusudi aweze kusukuma maisha, kitu ambacho kilizidi kumfanya aongeze ukaribu na mimi na kunizoea sana kiasi cha kuweza hata kuingia ndani mwangu. Alikuwa anaingia akiwa amevalia kanga moja tu na kujiachia vile ambavyo alikuwa anataka. Alikuwa ananisaidia pia hata kupika, tunakula wote. Alikuwa anafanya usafi wa ndani pia, kunioshea vyombo na kazi ndogo ndogo kama hizo. Siku moja Jumapili, nikiwa nimetulia tu ndani mwangu, nilimwona Mama Sauda alikuwa anakuja na kanga yake moja iliyokuwa imelowa maji. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa ametoka kuoga muda ule. Jirani, samahani, nimeishiwa mafuta, naomba nipake ya kwako. Alikuwa anazungumza pale Mama Sauda, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti kidogo mbele ya kioo, na mimi nilikuwa naweza kuona mbele yake kwa kutumia kioo kile kile. Alikuwa anaiachia kanga yake ambayo ilikuwa inakwenda kukwama kwenye mapaja yake, na huku kifuani mwake alikuwa wazi kabisa na kuanza kujipaka mafuta. Na kama hiyo haitoshi, pia kuna wakati alikuwa anasimama na kisha kuiachia kanga idondoke chini, na alikuwa anabaki uchi kabisa. Kwa hivyo alikuwa anainama haraka na kuokota kanga ile. Hapo sasa ndipo alipokuwa anaharibu zaidi, maana alikuwa anasababisha kitumbua chake kiachame vibaya mno na kunitazama. Oh, pole sana. Nilikuwa nazungumza pale na huko nilikuwa nakwepesha macho yangu na kutazama pembeni. Mwanzo nilikuwa najua labda pengine tukio hilo lilikuwa ni la bahati mbaya tu, lakini siku chache mbele nikapata majibu kwamba hiyo ilikuwa ni makusudi kabisa. Ni pale ambapo zilikuwa zimeanza kusambaa habari kwamba eti dudu yangu ilikuwa haing'ati. Kwa ufupi ni kwamba Mama Sauda alikuwa ameeneza habari kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba mimi sikuwa na uwezo wa kusimamisha dudu wala sikuwa na uwezo wa kula kitumbua, eti kwa sababu alikuwa amefanya mambo mengi ya kunitega kusudi anipatie kitumbua, lakini mimi nilikuwa nimeshindwa kufanya hivyo. Kuanzia hapo sasa nilimfungia vioo Mama Sauda. Sikutaka kabisa mazoea na yeye wala mtoto wake Sauda wala mazoea na mpangaji mwingine wa kike pale na sehemu nyingine yoyote ambayo nilikuwa nakaa. Mwaka 2016 nilipata bahati ya kuungana na kampuni moja kubwa sana ya utengenezaji wa magari ambayo hii makao yake makuu yalikuwepo nchini Mbogolendi, ambako walipanga kufungua tawi hapa nchini. Mimi nilikuwa kama msimamizi mkuu na huko alikuwa ananilipa pesa nyingi sana. Na sasa wazazi wangu na ndugu zangu walianza kufurahia matunda yangu, japo ndugu zangu wengi walikuwa wameshamaliza shule na kuajiriwa serikalini pia. Mwaka 2019 tarehe 2 mwezi wa kwanza, baba alifariki dunia. Lilikuwa ni pigo kubwa sana kwangu, japo karibu wote tulikuwa tunajimudu kimaisha kwa viwango vya juu, lakini kiukweli mzazi alituma sana. Sasa nilikuwa najitahidi sana mara kwa mara kwenda kumtembelea mama kila ambapo nilikuwa napata nafasi siku za sikukuu, maana nilikuwa nimeshanunua magari kadhaa likiwemo hili Toyota Wish, gari ambalo nilikuwa natokea kulipenda sana kutoka nikiwa mdogo. Katika kipindi hicho chote nilishawahi kukutana na Ramadhani mara moja tu. Nilikuwa nimetembelea Songea ambako nilikutana na marafiki zangu wengi sana wa zamani ambao hawa walinisifu sana kwa mabadiliko yangu ambayo nilikuwa nayo. Waliniomba niwapatie ramani pia kama kuna sehemu kuna michongo vile vile. Ramadhani alikuwa ni moja kati ya wale ambao nilikuwa nimekutana nao. Ilikuwa ni kwenye kituo cha magari ambayo haya yanakwenda vijijini. Sikujali sana hali yake ya upaukaji na uchakavu ambao walikuwa nao, Maana safari za huko kwenye barabara ya vumbi kama safari za kwenda Ninga kwa kina Felix Mwenda kule daima huwa zinamfanya mtu apauke na kuwa mchafu hivi. Nilipomwona roho iliniuma kweli kweli kwa kukumbuka kilichonitokea, lakini nikapiga moyo konde na kisha kusimamisha gari kusudi nimsalimie. Nilishuka kwenye gari na kisha kumfuata Ramadhani pale ambapo alikuwepo. Alikuwa amesimama tu nje ya Toyota Hiace ambayo hii ilikuwa ameshuka kidogo akiwa anaita wateja tu. Mambo vipi brother Rama? Nilimsalimia vile Ramadhani ambaye ni kama nilikuwa nimemshtua hivi. Poa, mambo vipi? Aliitikia vile Ramadhani na huku alikuwa anageuka kunitazama, na aliponiona tu na kunitazama ni kama nikamwona alikuwa anabadilika ghafla na kukunja uso wake kwa chuki ambayo ilikuwa imechanganyikana na mshangao, na kisha aliendelea kuita vile abiria kama kawaida, kama vile alikuwa anijui. Kusema ukweli, nilijisikia vibaya sana. Kumbuka kwamba hii ni simulizi ambayo ninasimulia wakati huu niko na Aisha kwenye gari amesinzia, na ninakumbuka maisha yangu ya nyuma. Ilibakia kiduchu tu. Ijayo ni sehemu ya 9.